Katika kutafuta suluhu za kudumu kwa changamoto zinazojitokeza katika sekta ya kilimo, Shirika la Kuhifadhi Misitu Tanzania TFCG kwa kushirikiana mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu ya asili Tanzania MKUHUMI na Chuo Kikuu cha Leeds kinafanya utafiti wa kilimo hifadhi ya misitu na mazingira kupitia mradi wa Longfaro.
Tunafanya utafiti tuweze kujitosheleza sisi kama wataalamu kwamba uwezekano wa kuweza kuona namna gani ya kuweza kujumuisha kwa pamoja masuala mazima ya usimamizi shirikishi wa misitu, lakini yakichanganywa pamoja na kilimo mseto pamoja na kilimo cha mafundu cha muda mrefu. Matokeo ya utafiti huu ni kwamba yatapelekea sasa kwenda kuongea na watunga sera, kwenda kuongea pia na watu wafanya maamuzi, ikiwezekana waweze kujumuisha kwenye masuala mazima ya sheria za misitu, sheria ya ardhi, kwamba kilimo cha kuacha mafundu kwa muda mrefu kina faida duniani, lakini pia kilimo cha kuacha mafundu kwa muda mrefu kinamuongezea pia mkulima mapato mengi ya biashara pamoja na chakula.
Mtafiti kutoka taasisi ya utafiti TARI kituo cha Naliendele, Abdalla Makale, ameeleza umuhimu wa utafiti huo kushirikisha makundi mbalimbali ikiwemo wakulima na wafugaji.
Katika vijiji hivi au katika maeneo yale yako mambo mengi yako pale, ikiwemo kuna uwepo wa ndovu ambao wakati mwingine wanaleta athari kwenye mashamba ya wakulima. Kuna migogoro ya wakulima na wafugaji ambapo hata kwenye warsha hii wakulima hao wapo na wafugaji wameshirikishwa na wapo kwenye warsha hii walikuwepo. Sasa tuone huu utafiti tunaotaka kuufanya tuufanye kwa namna ipi, kwa kuzingatia umuhimu na uwepo wa watu wale wakulima, umuhimu na uwepo wa wafugaji, umuhimu wa uwepo wa wanyamapori na kuhakikisha tunatunza mazingira.
Mradi huu unaonyesha dhamira ya dhati katika kuboresha kilimo, kuhifadhi misitu na kulinda mazingira kwa manufaa ya jamii na mazingira kwa ujumla. Hapa baadhi ya wakulima na wafugaji wakaeleza umuhimu wa utafiti huo.
Jinsi ya kuishi kati ya wakulima na wafugaji. Pia ni kilimo ambacho cha kujifunza, kilimo kinaitwa cha mavundu. Ni kilimo bora na kilimo ambacho ndo tupo kwenye mjadala wa utafiti ili tufanikishe kilimo hicho.
Tumeona kuna mafanikio makubwa ya kulinda maeneo ya misitu ukishirikiana katika vikundi vyote vya wakulima na wafugaji na uongozi kwa ujumla ili kulinda usalama ya msitu na maeneo husika ya wahitaji wenyewe.